Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi. Mheshimiwa Spika, kwanza nami niungane na wenzangu kuanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, lakini pia kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuleta miswada hii hapa bungeni, lakini pia kwa jitihada kubwa anayo Tanzania inaendelea kuwa na amani, linaendelea kuwa imara, linaendelea kuwa na mshikamano, lakini pia kufanya marekebisho yote yanayostahili kwa mustakabali mpana wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, niwapongeze pia wanaomsaidia Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu pamoja na naibu wake, mawaziri waliosaidia katika kuleta sheria hii, ndugu yangu mdogo wangu Mheshimiwa Jenista Mhagama na naibu wake, lakini pia na wote mawaziri wote mlioshirikiana na wadau wote kwa ujumla wake, ambao leo tunataka kuleta mwarobaini wa changamoto zinazowakabili wananchi kwa ujumla wake kuhusiana na masuala mazima ya kisiasa na hasa katika maeneo ya chaguzi. Mheshimiwa Spika, sijui kama nitaweza kuongea vizuri kama wenzangu waliotangulia. Kwa kweli wameongea mambo mengi mazuri. Binafsi niunge mkono kwanza swala la kuweka kifungu kinachodhibiti udhalilishaji katika sheria hii. Udhalilishaji tunaozungumzia sio wanawake tu, hata wanaume, hata watu kwa umri wao, hata watu kwa jinsia za aina nyingi, wale watu wenye ulemavu. Yani mtu anaweza kumuona mlemavu, mtu mwenye ulemavu anagombea, anasema na huyu naye anahangaika nini? Huyu mzee na yeye apumzike tu. Yani mambo ni mengi. Kwa hiyo au mwingine tu akaangalia akasema, akamtungiwa neno, huyu shoga huyu. Mambo mengi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba naungana na wenzangu, kifungu hiki kiwepo, kisaidie kuhakikisha kwamba kinadhibiti vitendo vyote, na mbaya zaidi wanaotumiwa kufanya kazi hiyo au uchafuaji saa nyingine kimaneno ni vijana ambao wao wenyewe hata waruhusiwi kupiga kura. Wanaambiwa nenda fanya hiki, fanya hiki, matokeo yake wanajikuta wameingia kwenye makosa bila sababu yoyote ile. Kwa hiyo hicho kifungu ni muhimu kiwepo. Lakini la pili niseme pia kuhusiana na tume. Tume huru maana yake sio kwamba imefungiwa uhuru, serikali isiweke mikono yake, lakini watu mataifa kweli kweli katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na utulivu na amani yake. Kwa hiyo basi, ili iwe huru pia swala la wanawake kuwemo katika tume hiyo ni muhimu sana. Hapa haijatamka bayana. Tunahitaji kama ambavyo sasa hivi tunahakikisha tunafanya mambo ya kusawazisha, tume hii pia ijionyeshe wazi, itakuwa ni ya kutenda haki tutakapoona wanawake wa kutosha. Kama ni wako watano basi 40, asilimia, yani asilimia 40 au 60, maana kwenye tano huwezi kugawa kati. Basi hizo K na M tuzione zikionekana. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye swala la vyama, mswada wa vyama vya siasa. Na hapo naenda kwenye kifungu kilichozungumziwa pia na wenzangu hiki 13 ambacho kwenye mswada mpya, lakini hasa kwenye haya marekebisho yanayoingia. Na hapo niipongeze sana serikali na wadau kwa kuona umuhimu wa vyama vya siasa kuwa na sera maalum zinazohusu masuala ya jinsia na kuweka usawa unaotakiwa katika jamii zetu. Lakini pamoja na kwamba zitaweka, Mheshimiwa Spika, bahati nzuri nilikuwa nimehudhuria pia nilikuwa pia mbunge katika bunge la SADC kwa miaka takriban 10. Masuala haya ya jinsia yamezungumzwa kwenye nchi hii kwa muda mrefu sana. Na nikisema jinsia, nikirudi moja kwa moja kwenye masuala ya wanawake kupata nafasi za uongozi na maamuzi, yamezungumziwa kwa muda mrefu sana. Beijing mwaka 95, sasa hivi ni miaka 29.
Akina mama Bibi Titi wameanza kuzungumza masuala hayo toka kipindi cha uhuru. Lakini sisi wenyewe Tanzania tumeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa. Mkataba mmojawapo ni mkataba wa SADC unaohusiana na masuala ya jinsia na maendeleo, ambao tuliupitisha humu bungeni tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2013. Miaka yote hiyo tunaimba jambo hilo hilo, hatufiki mwisho. Lakini kwa uchunguzi wangu na pia hata tulivyokuwa tunajadiliana, changamoto kubwa inayosababisha pia kushindwa kufikia hasa katika masuala haya ya kisiasa ni kwenye vyama. Vyama vya siasa vimeweka taratibu ambazo zinatuchelewesha kufika huko. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemwekea mipaka hata Mheshimiwa Rais. Atateua wabunge 10, 5 wanawake, 5 wanaume. Katiba yetu ilipoona tunachelewa, ikaamua kuweka ile sheria, kuweka nafasi za wabunge wanawake wa viti maalum ili mradi angalau kuziba mapengo. Sasa kila wakati imekuwa idadi ya wabunge wa viti maalum inaongezeka labda kutoka 50, 75, sasa hivi 100. Sasa tutakuwa tunaongeza idadi ya wabunge wa viti maalum ili kufikia usawa wa kijinsia. Matokeo yake itabidi tuongeze na ukubwa wa ukumbi huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye majimbo kumebakia vile vile. Mimi nadhani tufike mahali tukubaliane, kwa sababu hatuna mpango wa kurekebisha katiba sasa hivi. Turudi kwenye sheria. Sheria hii itamke wazi, ielekeze vyama vya siasa kutenga angalau 30% ya wale watakaogombea kwenye majimbo ya uchaguzi au kwenye kata za uchaguzi au nafasi zile za uchaguzi, ikiwemo na ndani ya vyama. Haiwezekani. Huyu mwanamke ni kiumbe gani ambaye kila siku anazungumzwa, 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 hafiki? Hawapo wanawake. Nimefuatilia kwenye sensa ya mwaka 2012, sensa ya mwaka 2022. Ukiangalia distribution, yani mgawanyiko wa wanawake, tunaposema kwamba ni asilimia takriban 52 wanawake, si tu kwa ujumla wake, labda pengine mkoa wa Dar es Salaam uko na idadi kubwa, mwingine kidogo, ndio maana tukapata wastani huu. Hapana, nimefuatilia nimekuta kwamba hata ukienda kimkoa utakuta mgao ni hivyo hivyo, ukienda kwenye kata mgao ni hivyo hivyo, ukienda labda kwenye umri utakuta mgao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni formula ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka. Kwa nini tunapingana nayo? Kwa nini tunapingana?
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo mimi,
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Manyanya, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Edwin Swalle.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa Injinia Stella Manyanya ambaye anachangia vizuri sana, ambaye anapendekeza kwamba angalau 30%. Naomba taarifa kwamba mtu yeyote ambaye amekaa miezi 9 kwenye tumbo la mwanamke akiwa hana choo na hawezi kula, hana sababu ya kupinga usawa wa kijinsia katika nchi hii. Na kwa maana hiyo badala ya 30% hatuna sababu ya kuona aibu kuweka 50%. Asante sana.
asante sana.
Aya, Mheshimiwa Stella Manyanya, unapokea taarifa hiyo?
Asante sana Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa Spika, hata nembo yetu ya taifa imetuelekeza hapo mgongoni kwako, mwanamme mwanamke. Kwa hiyo ni mambo mengi yanahusiana, isipokuwa mimi nilikuwa nasema angalau 30% kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari imetuwekea si chini ya 30% ya wabunge watatokana na viti maalum. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ile kikatiba haitakuwa imeondolewa, basi na sisi sio lengo letu tukae sisi wanawake peke yetu tuwaache wanaume. Hapana.
Sisi hatutaki kutengeneza kosa jingine lililotokea miaka mingi. Tunawahitaji sana wanaume kuwa nao katika kushirikiana. Ndio maana tukasema kwamba kwenye vyama watuletee angalau 30%. Tukipita kwenye uchaguzi humo tutakavyoenda tukapata kitakachotoka, ukijumlisha na wale wa viti maalum, tutajikuta tunakaa tumeshanyoka. Mambo yatakuwa mazuri. Lakini hii ya kuendelea kubembelezana kila siku, vyama vitakuwa na sera, wataleta sera ya jinsia. Hizo sera ziko miaka yote, hawaoni. Ziko miaka yote. Na kuna vyama vingine vinaenda mbaya zaidi, mbali zaidi. Hata namna ya kuwapata hawa waheshimiwa wabunge wa viti maalum hakueleweki. Hakueleweki. Ndio maana tunasema kwamba tume imepewa kazi hiyo kikatiba kuweka utaratibu. Kwa nini haiweki utaratibu namna ya kupatikana wabunge wa viti maalum? Tume iliacha majukumu yake. Kwa hiyo tunasema tume iweke utaratibu, lakini kwa kutushirikisha tuweze kuona unakuwa utaratibu upi wa wazi, kwa sababu kama hakuna uwazi, hata hayo tunayosema ya udhalilishaji mengine yanatoka humo humo. Yanatoka humo humo jamani, dunia ina mambo mengi. Yanatoka humo humo. Kwa hiyo sisi katika swala la mwanamke au katika swala la kijinsia hatuangalii huyu ni wa chama gani, huyu ni wa chama kipi. Tunasema wanawake wote wasipitie kitendo chochote kinacholeta udhalilishaji au usumbufu au shida katika kuwazuia kuingia katika maeneo ya uongozi. Lakini sambamba na hilo, sensa inaonyesha wazi umri wa watu wazima wako wangapi, idadi yao wako wangapi, watu wenye ulemavu wako wangapi. Kwa hiyo ile asilimia tuione ikijitokeza hata kwenye ngazi zetu za maamuzi. Jinsia hizo zijitokeze. Tunaposema jinsia hatumaanishi tu wanawake na wanaume, hata haya makundi maalum yaonekane yakishiriki inavyotakiwa. Hii ndio itakuwa nchi salama ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, mimi kwa leo kwa kweli hasa msisitizo wangu ni huo, na kushukuru sana, na naomba asilimia hiyo ionekane kwenye sheria ikiwa